Uhaba wa mafuta unakadiriwa kudumu kwa zaidi ya mwezi mmoja na kusababisha kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo. Kwa sasa nchi inatajwa kuwa na upungufu wa tani 365,000 kwa mwaka, huku mahitaji halisi yakiwa ni tani 570,000 kwa mwaka.
Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na nilimuomba wakati huo kwamba hii meli ya mafuta ya kula basi ipate kuingia mapema kwenye gati. Na kweli siku ya tarehe 19 mwezi Disemba ikaruhusiwa kuingia kwenye gati. Ikashusha mafuta mpaka siku ya tarehe 23 ikawa imemaliza. Kwa meli nyingine imeingia tarehe 5 mwezi huu. Inaitwa Melati Satu, ambayo ina capacity ya tani 21,000 hivi na 450 ya metric ton. Imeshafika na tunaiombea utaratibu kwamba meli zile zinazopakua mafuta ya diesel na petroli ikimalizika pale angalau basi ipewe kipaumbele. Hiyo meli ya pili ambayo itashusha mafuta karibuni hapa, waagizaji wake nimeongea nao na mafuta mengine, meli zingine zitakuja siku 45 zijazo.
Mbali na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19, changamoto nyingine iliyoelezwa ni ucheleweshwaji wa kushushwa kwa mizigo bandarini.
Zamu yako ya kushusha mafuta ikiwa ni muda mrefu sana, wanakutoza dola 20,000 kwa siku kwa meli yao kusimama kukusubirisha mzigo wako. Kwa hiyo wakikaa siku 5, basi 5 mara 20,000, dola 100,000, ambazo hizo ataenda kulipa mlaji, kwa sababu wao wenye mafuta hawezi kukubali sasa wakaingia hasara wao. Kwa hiyo tunajiratibu ili tuhakikishe kwamba hatutengenezi tatizo la kuongezeka kwa bei kwa sababu ambazo sio za bei ile ya dunia.
Waziri Mwambe amekutana pia na waagizaji wa mafuta na kuweka mpango wa pamoja.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba waniandikie barua kuomba eneo, serikali tuwape eneo, lakini pia tuweze kutengeneza utaratibu wa wananchi kushirikiana nao ili waweze kulima kama contract farmers na kuwasambazia wao. Na bahati nzuri viwanda vya kuchakata mafuta vipo, ingawa hawavitumii sasa hivi kwa sababu sasa hivi wanaagiza mafuta yaliyosafishwa.
Katika kukabiliana na uhaba huo wa mafuta wa kila wakati, wizara imeweka nguvu katika mkoa wa Kigoma kupitia agizo la Waziri Mkuu kuhusu ushiriki wa taasisi za umma katika uzalishaji wa michikichi kwa ajili ya uzindikaji wa mafuta ya kula. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.